BMG pamoja daima.
Wizara ya Afya pamoja na wataalamu wote, naomba mkatafute chanzo, mkafanye utafiti. Kwa nini zaidi ya 50% ya wagonjwa wa saratani wanatoka kanda ya Ziwa? Lazima pawe na sababu, na hii sababu lazima tuitafute mapema ili tuweze kuitafutia dawa. Inawezekana ni kutokana na mercury inayotupwa kwenye maji yetu wakati wa uchimbaji wa dhahabu. Inawezekana ni sumu inayotumika katika kutegea samaki. Inawezekana miili yetu iko very aggressive katika magonjwa ya kansa. Inawezekana kuna vyakula aina fulani ambavyo ni carcinogenic ambavyo vina affect seli zetu na kuleta kansa. Sasa wataalamu wa sekta hii kafanyeni hili ili tukajue sababu. Hata magonjwa ya moyo nayo sasa hivi yanaongoza katika upande wa kanda ya Ziwa. Magonjwa haya makubwa makubwa, kansa na magonjwa ya moyo, kuwa yanaongoza katika upande wa kanda ya Ziwa, ni lazima tuyafanyie utafiti. Na hii Wizara ya Afya ningeomba hata kama ni kuunda tume ya wataalamu katika wizara na kutoka section mbalimbali, muitumie ili tujue, ili tusiangalie kuangamia. Tuliopo hapa wote, maana yake 50% tuna probability ya kupata kansa. Mimi hapa ni mmoja wa shuhuda wa ndugu zangu waliofariki kwa kansa. Baba yangu alifariki kwa kansa, shangazi zangu wane walifariki kwa kansa. Inawezekana na ninyi hapo wako wengine waliofariki kwa kansa. Inawezekana wengine walifariki wala hamkujua kama wamekufa kwa kansa. Wizara mtusaidie hili.
Kuzinduliwa kwa huduma za saratani hapa Bugando sasa hivi zitaokoa takriban 1.9 bilioni kwa wananchi ambao wangehitaji kusafiri na kwenda Dar es Salaam na ndugu zao kwenda kupata hizo huduma. Tunashukuru sana serikali kwa kujenga hii jengo ambalo tunaanza kulitumia sasa hivi, lakini pia kwa kusomesha wataalamu ambao tuko nao kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini pia nitoe shukrani za pekee sana kwa wizara yetu ya afya kwa kusapoti hizi huduma na wataalamu ambao tuko nao. Lakini pia nichukue nafasi kuishukuru wizara yetu na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye alichangia sana katika kupatikana kwa baadhi ya mashine kutoka kwenye shirika letu la Atomic Energy. Pamoja na yote hayo, shirika letu pia ya sasa Tume ya Atomic Energy na yenyewe imetoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaongezeka. Kwa pamoja naomba tuwashukuru sana hawa wadau.
Awali wataalamu wetu walitueleza kuwa nusu ya wagonjwa waliokuwa wanatibiwa katika hospitali ya Ocean Road walikuwa wanatoka kanda yetu ya Ziwa. Ni kwa masikitiko hayo, wataalamu hao wa saratani kutoka hospitali ya Bugando wakishirikiana vyema na washirika wao wengine waliona hitaji la kuwa na huduma ya saratani katika kanda hii, na jitihada mbalimbali zimefanywa na wataalamu wetu hao wakishirikiana kwa karibu sana na watu wengine mbalimbali. Nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana wataalamu hao kwa majitoleo na muono wa hitaji hilo. Huduma hii itaondoa na kupunguza sana usumbufu waliokuwa wanaupata wagonjwa kufuata huduma za saratani huko Ocean Road, Dar es Salaam, kwa sababu ni mbali sana. Mheshimiwa Rais, kuendesha huduma za saratani ni gharama kubwa na ni vigumu kwa taasisi kama yetu kumudu gharama hizo peke yake. Hivyo tunaamini huduma zitaendelea vizuri kwa msaada na ushirikiano uliopo kati ya hospitali ya Bugando na serikali yako.
Katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Bugando, wizara inaitambua kama hospitali ya kanda, Na tunao jumla ya watumishi wa afya 1200 kati ya watumishi 1300 waliopo, na hawa watumishi 1200 wanalipwa mshahara na serikali yako Mheshimiwa Rais kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kila mwezi, na kwa mwaka ni sawa na kwamba serikali yako Mheshimiwa Rais inatumia bilioni 19.2 kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa afya walio hapa katika hospitali ya Bugando. Mheshimiwa Rais, lakini kila mwezi serikali yako inatoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya dawa, kwa mwaka ni takriban shilingi bilioni 1.2. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunatoa dawa za saratani kila mwaka zenye thamani ya shilingi bilioni 1.5. Mheshimiwa Rais, na hii ni kutokana na uamuzi wako wa kuongeza bajeti ya dawa. Wakati unaingia madarakani, dawa kwa ajili ya wagonjwa wa saratani ilikuwa ni shilingi milioni 700 tu, lakini bajeti ya dawa za saratani imeongezeka hadi kufikia bilioni 10. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, milioni 700 hadi bilioni 10. Asiye na macho haambiwi tazama, lakini watu ambao wanaugua saratani watakuombea na kukushukuru katika maisha yao yote, kwa sababu kupata matibabu ya saratani kwa mzunguko mmoja ilikuwa inagharimu kati ya shilingi 300,000 400,000. Mama gani wa kutoka Bukombe, wa kutoka kwa Wasukuma watani zangu ni wapi tena, Magu, angeweza ku afford hiyo bei. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme tu katika mwaka huu wa fedha pia tumetenga kwenye bajeti ya Wizara ya Afya kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa wodi za wagonjwa wa saratani katika hospitali hii.
Jengo la tiba limekamilika tangu mwaka 2013, lakini halikuweza kuanza kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Rais, imewezekana chini ya uongozi wako. Kilichokuwa kinakwamisha ni mashine, na mashine sasa hivi zimepatikana, na hakika Mheshimiwa Rais, hii itakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Walikuwa wanahangaika sana kufuata haya matibabu Dar es Salaam, lakini leo hii rais wa wanyonge, rais ambaye ameona kufanya huduma za wananchi kama kipaumbele chako, na sisi wasaidizi wako tunafuata nyayo zako.
Miradi yote hii uliozindua na kutembelea ina thamani ya takriban bilioni 15.5, na yote hii imefanyika ndani ya kipindi cha uongozi wako tokea mwaka 2016 mpaka leo, na hii ni Bugando tu. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani na uliahidi kwenye uchaguzi kwamba serikali yako imejipambanua kuwa serikali itakao wakaribia zaidi wanyonge, kuwapa huduma wanyonge. Na kwenye huduma za afya niseme tu, kwenye mkoa wetu wa Mwanza ulitupa fedha ya vituo vya afya 14 bilioni 6, na vituo hivyo vyote vinafanya kazi na vinawagusa wananchi kwa karibu sana. Na Mheshimiwa Rais, niseme tu, tulipata ajali kubwa mwaka jana mwezi wa 9 kule Bwisi Ukara, ukaelekeza na kile kituo kiimarishwe. Leo kwa mara ya kwanza leo asubuhi upasuaji wa kwanza wa kumsaidia mama kujifungua umefanyika kwa salama. Nafikiri Mheshimiwa Rais ulikuwa unakusubiri wewe, kwa sababu tulimaliza huduma hiyo kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme tu, kuna huduma zingine nyingi zinafanyika. Kuna takriban bilioni 4 imetolewa na serikali kuimarisha hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, kujenga jengo maalum ya huduma ya mama na mtoto. Kuna miradi ambayo tunashirikiana na wadau wa Aga Khan takriban bilioni 3 kujenga theater, wodi za kina mama, vyumba vya upasuaji, lakini na kazi nyingine nyingi, hii ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 4 ibara ya 50 kama ilivyotajwa.
BMG pamoja daima.